Na tunakwenda kujifundisha kuhusu kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kwa kuendeleza mafundisho ambayo inahusu Pasaka, mafundisho ambayo inahusu mateso, kifo cha Yesu na ufufuko wake. Maana tunaposema Pasaka yetu sisi wa Kristo, maana kuna mwalimu ambaye aliweza kufundisha utofauti ya Pasaka ya Wayahudi na Pasaka ya Wakristo, akaonyesha utofauti. Sasa tunapozungumza kuhusu Pasaka yetu sisi, inajumlishwa na vitu vingi, yaani ni jumla ya mateso, ni jumla ya mateso pamoja na kifo chake na ufufuo wake. Hiyo yote ndio inazungumza kama Pasaka ya Wakristo. Bwana tusaidie sana. Yaani ni jumla ya mateso ya Yesu Kristo na kufa kwake na kufufuka kwake. Hiyo ndio Pasaka ya Wakristo. Na tunapo sasa kwenye mateso ya Yesu Kristo kulikuwa na hatua nyingi, ziko hatua nyingi. Tunasema kwamba mateso ya Bwana Yesu yalikuwa na hatua nyingi, kuanzia pale Getsemane hadi Golgotha. Na Golgotha unaona kwamba walipaita fuvu la kichwa. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba wakampeleka wakamfikisha pale mahali panapoitwa Golgotha au fuvu la kichwa. Fuvu la kichwa. Wanaposema fuvu la kichwa, sijui kama Waswahili mnaelewa fuvu la kichwa. Yes? Good. Hiyo yani fuvu la kichwa ni kichwa ambacho lakini si kichwa cha mtu ambaye bado yuko hai. Bwana tusaidie sana. Ni kichwa cha mtu ambaye hayuko tena hai. Ninadhani hivi, japo sijui Kiswahili sana, lakini nadhani ni hivyo. Maana kichwa cha mtu ambaye yuko hai si kichwa, fuvu la kichwa. Inaweza kuitwa hivyo? Asante sana. Kumbe tena mimi Kiswahili najaribu. Bwana tusaidie sana. Sasa tukitazama sasa mateso ya Bwana Yesu, tumesema kwamba yalikuwa na hatua nyingi. Kuanzia pale Getsemane ndipo mateso ya Bwana Yesu yalianzia, ijapo alikuwa bado hayajaanza rasmi, lakini hapo ndipo mateso ya Bwana Yesu yalianzia wakati alikuwa naomba pale juu ya mlima pale Getsemane, kukatoka damu, tukatoka jasho ya damu, jasho ya damu ikaanza kudondoka juu ya jiwe. Hapo ndipo mateso yake yalianzia. Yaani Biblia inasema kwamba alipata uchungu sana, na akawaambia wanafunzi kwamba nina uchungu kiasi ya kufa. Yaani hapo ndipo mateso yake yalianzia. Alikuwa bado hajashikwa, lakini hapo ndipo mateso yake yalianzia. Sasa tunaona kwamba mateso yake yalikuwa na hatua nyingi kama tulivyosema, kuanzia pale Getsemane na hata baada ya kushikwa, alafu akapelekwa kule kwa Herode, baadaye akapelekwa kwa Pilato. Yaani alizunguka sehemu nyingi, akapelekwa kwa Kayafa ule kuhani mkuu, na akapelekewa vipigo, kudharauliwa, kuvuliwa nguo, kuvalishwa taji ya miba, kutemewa mate, kuachwa na wanafunzi, kupigwa pale alipofungwa, alipopigwa na mijeredi. Yaani hayo yote alikuwa ni hatua za mateso ambayo Bwana Yesu aliyapitia. Na siku moja tuliwahi kufundisha kwa upana sana kuhusu hatua za mateso ya Bwana Yesu. Bwana tusaidie sana. Sasa tunaona kwamba hatua za mateso ya Bwana Yesu zilikuwa ni nyingi, kuanzia pale Getsemane mpaka kule pale Golgotha, pale kwenye fuvu la kichwa. Lakini sasa tunaona alipofika pale Golgotha, hapa ndipo sasa aliingia kwenye mateso ya msalabani. Mateso yake yaliingia kwenye hatua ya msalabani. Bwana tusaidie sana. Sasa tunataka tuzungumze sasa hii kazi za msalaba. Yani ni baadhi ya kazi za msalaba. Hatuzungumze kazi zote za kazi za msalaba. Maana Yesu akiwa pale msalabani kuna vitu vingi alivifanya. Lakini tunakwenda kuzungumza baadhi. Bwana tusaidie sana. Kazi ya msalaba. Kwa hiyo tumesema kwamba kila hatua ya Bwana Yesu ilikuwa na maana na tena ilikuwa na faida kwetu. Yaani hatua yote ambayo aliifanya kwenye ile mateso kuanzia Getsemani, kila hatua ya mateso yake ilikuwa na maana na ilikuwa na faida kwa maisha yetu. Kwa hiyo hakuna hatua yote ya mateso ambayo aliifanya au aliipitia ambayo ilikuwa haina maana wala ambayo ilikuwa haina faida. Haipo. Bwana tusaidie sana. Na tunaona kwamba msalaba ilikuwa ni hatua ya kuelekea mwisho wa hatua zote za mateso ya Bwana Yesu Kristo. Yaani msalaba ulikuwa ndio ni hatua ambayo ni hatua ya mateso ambayo inaelekea mwisho wa mateso yote ambayo aliyapata. Ijapo haiko ndio hatua ya mwisho, lakini ilikuwa ni inaelekea mwisho wa mateso. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa inaelekea mwisho. Na pia tunaona kwamba msalaba ilikuwa ni moja kati ya hatua zenye maumivu na uchungu zaidi. Maana Yesu alizipitia hatua zenye uchungu. Alipokuwa pale Getsemani alisema kwamba najisikia uchungu kiasi ya kufa. Lakini tunaona kwamba kuna sehemu nyingine kwenye zile hatua za mateso, kuna sehemu nyingine ambayo alipata uchungu zaidi kuliko ule uchungu ambao aliupata pale Getsemani. Maana tukitazama ile wakati ya mapiga ya mijaredi, pale kulikuwa na uchungu mkubwa, kulikuwa maumivu makubwa. Na tunaona kwamba pia Bwana Yesu alipokuwa pale msalabani, tumesema kwamba pale msalabani ni hatua ya ambayo ilikuwa na uchungu sana na maumivu makubwa. Maana tunakumbuka kwamba Bwana Yesu akiwa hapo msalabani ndipo aliweza kulia akasema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Lakini kwenye hatua zingine zote Bwana Yesu hatumuoni akilia. Bwana tusaidie sana. Lakini kwenye hatua ya msalabani, akiwa msalabani tunaona amelia. Na siku moja tulijifunza kwa nini Yesu alilia mahali hapo. Bwana tusaidie sana. Nisipokuwa tu wanadamu tunakuwa na tabia ya kusahau, lakini nakumbuka kwamba tulishazungumza, tulishafundisha kilichosababisha Bwana Yesu analia kwa sauti, anasema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Bwana tusaidie sana. Na sasa tunapokuwa tukiendelea tunasema kwamba moja kati ya kazi kuu za msalaba ilikuwa ni kuondoa laana. Moja kati ya kazi kuu ambayo Bwana Yesu alifanya msalabani ilikuwa ni kuondoa laana. Bwana tusaidie sana. Maana tunaposoma kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema Wagalatia 3:13, ninasema maana nimeshafika. Wagalatia 3:13 nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana tusaidie sana. Ati Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Na ile alikubali kufanywa laana kwa lengo la kuondoa laana. Ni kama alivyokubali kufanyika dhambi ili aweze kuondoa dhambi. Yaani asingeliweza kuondoa dhambi bila kufanyika dhambi, na asingeliweza kuondoa laana bila kufanyika laana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alifanyika laana kwa ajili yetu. Si kwamba kuna chochote ambacho alikifanya ambacho kilimfaa aweze kulaaniwa. Maana laana haikukuja hivi hivi mpaka pale ambapo mtu amefanya kitu ambacho kinaruhusu laana ije juu yake. Bwana tusaidie sana. Laana si kitu ambacho kilikuwa kinamvamia mtu. Laana ni moja kati ya matatizo ambayo ilitokea kwa mtu kwa sababu kuna kitu alikifanya ambacho kinastahili alaaniwe. Sasa Bwana Yesu hakuna chochote ambacho alikifanya kilichostahili alaaniwe, lakini alifanyika laana kwa ajili yetu tuondolewe laana. Bwana asifiwe. Kwa tunaona kwamba laana ilishughulikiwa pale msalabani. Bwana Yesu alizifanya kazi nyingi za kutukomboa, lakini tunaona kwamba laana ni moja kati ya vitu ambavyo vilishughulikiwa pale msalabani. Bwana tusaidie sana. Hata na dhambi zetu zimeshughulikiwa pale msalabani, lakini zaidi sana pia leo tunataka tuzungumzie zaidi sana kuhusu kitu ambacho Yesu alikifanya msalabani. Moja ya vitu ambavyo Yesu alifanya msalabani ilikuwa ni kuondoa laana. Bwana tusaidie sana. Maana dhambi ingeweza kuondolewa bila hata Yesu kupelekwa msalabani, lakini laana isingeliweza kuondolewa bila Yesu kupelekwa msalabani. Inaeleweka? Ninarudia mara tena, Bwana tusaidie. Dhambi ingeliweza kuondolewa bila Yesu kupelekwa msalabani, lakini laana isingeliweza kuondolewa bila Yesu kupelekwa msalabani. Bwana tusaidie sana. Labda tukiendelea hapo mbeleni tunaweza tukaelewa. Maana kuondoa dhambi haikuhitaji iwe lazima msalaba. Ijapo dhambi zetu pia ziliondolewa pale msalabani, lakini kwa kuondoa dhambi haikuwa lazima Yesu atundikwe msalabani. Bwana tusaidie sana. Maana tunaona kwamba Bwana Yesu ni mfano wa wale wanyama ambao walikuwa wanachinjwa kwenye Agano la Kale, ambao Mungu alikuwa ameweka hiyo taratibu kwa ajili ya kufuta dhambi au kuondoa hatia au kuondoa dhambi, tuseme hivyo. Tunajua kwamba kwenye Agano la Kale kuna wanyama ambao walikuwa wanachinjwa ili kupitia damu za wanyama dhambi ziweze kuondolewa. Mtu ambaye ameweza kukosea aweze kuondolewa hatia na aendelee kuishi. Tunajua hivyo. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tumesema kwamba Ili dhambi kuondoka, kuondolewa, haikuwa lazima msalaba. Hata kama msalaba ulihusika kwa kuondoa dhambi zetu, lakini haikuwa lazima mpaka msalaba. Kilichokuwa lazima ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kilichokuwa lazima kiondolewe, kipatikane ili dhambi zetu ziweze kuvutwa, kilichokuwa lazima ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. Haikuwa lazima msalaba, lakini msalaba ilikuwa ni lazima kwa ajili ya kuondoa laana. Bwana asifiwe. Maana tunapotazama habari za wale wanyama ambao walikuwa wanauawa kwenye Agano la Kale kwa ajili ya kuondoa dhambi, hawakuwa wanatundikwa kwa msalaba. Tunajua hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika tu ni damu ya wale wanyama, si kwamba wale wanyama walikuwa wanatundikwa msalabani ili dhambi ziweze kuondoshwa. Hapana. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini Yesu ilibidi mpaka atundikwe msalabani? Kwa lazima ilibidi Yesu atundikwe msalabani kwa ajili ya kushughulikia dhambi na laana, zaidi sana laana. Kwa hiyo lazima Yesu kilichomfanya alazimike Yesu kupelekwa msalabani zaidi sana ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa laana. Maana ili mtu aweze kufanyika laana ilibidi aweze kutundikwa. Maana Biblia inasema alaaniwe aangikwaye juu ya mti. Kwa ili Yesu aweze kufanyika laana ilibidi awe juu ya mti. Bwana tusaidie sana. Sasa ile kuwa juu ya mti ikamfanya aweze kuwa laana, akafanyika sasa laana kwa ajili yetu ili aweze kuiondoa laana yetu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu kutundikwa pale msalabani haikuwa tu kwa ajili ya kuondoa dhambi, maana dhambi angeweza kuiondoa bila hata kutundikwa msalabani tu kwa kuimwaga damu yake. Bwana tusaidie. Ila pia tunaona kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa laana. Bwana Yesu kutundikwa msalabani, lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa laana. Maana tunaona kwamba Bwana Yesu alikoswa mara nyingi kuuawa kwa njia ambazo si za msalaba. Nadhani mnasoma Biblia mnaelewa hivyo. Lakini ilimbidi Yesu zile njia zote ambazo Wayahudi walikuwa nakusudia kumwangamiza bila msalaba, ilibidi Yesu aweze kuziepuka. Bwana tusaidie sana. Ilibidi Yesu aweze kuziepuka mpaka hata apelekwe wapi? Apelekwe tu msalabani, maana pale msalabani ndio ilikuwa nafasi ya yeye kuweza kuiondoa laana. Maana tunajua kwamba laana, kama tulivyosema kwamba laana ni moja kati ya hatari ambazo zilitokea mwanadamu alipoasi. Tunajua kwamba mwanadamu hakuumbwa na laana, lakini laana ilikuja wakati mwanadamu aliasi. Maana wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke akawabarikia. Tunajua hivyo jamani? Bwana asifiwe. Akawabariki. Sasa laana ilitoka wapi? Laana ilikuja kwa sababu mwanadamu aliasi. Ile kuasi Mungu ikaleta laana. Kwa mwanadamu akakaliwa na dhambi na laana. Na tunajua kwa kama dhambi pia ileta mauti. Kwa mwanadamu alikuwa na matatizo mengi, alikuwa na tatizo ya dhambi, alikuwa na tatizo la laana na alikuwa pia na tatizo la mauti. Sasa haya yote Yesu aliyashughulikia. Bwana tusaidie sana. Mungu akitujalia leo tunataka tu tuzungumze tu kuhusu laana, alafu kuhusu dhambi walimu wengine wamezungumza sana hiyo. Alafu huenda kuhusu mauti tutakwenda kuishughulikia Sunday kama Mungu atatujalia. Bwana tusaidie sana. Jinsi Bwana Yesu alivyoweza kushughulikia mauti. Maana tunaona dhambi ileta mauti na ikaleta laana. Na vyote Yesu alivishughulikia. Bwana asifiwe sana. Kwa mwanadamu aliendelea kuishi akiwa na laana kwa maisha yake, na tunajua kama laana ni opposite ya baraka, laana ni kinyume cha baraka, laana ni nguvu ambayo inasababisha maisha kwenda vibaya. Yaani tunaposema tu laana ni opposite, ni kinyume cha baraka. Na tunaelewa baraka. Tulishafundisha sana kuhusu baraka ni nini. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Bwana Yesu tunaona kwamba moja kati ya vitu alikuja kushughulikia alipokuja kutukomboa Bwana Yesu, moja kati ya vitu alikuja kushughulikia ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi na kuondoa pia laana na kuondoa mauti. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu, kama tulivyosema kwamba ni mara nyingi Bwana Yesu alikosa kuuawa kwa njia ambazo sio za kutundikwa au za msalaba, lakini hizo njia zote hazikufaulu. Mungu hakuruhusu sifaulu, hakuruhusu sifaulu, maana kama angeliuawa kwa njia nyingine ambayo ni nje ya msalaba au ni nje ya kutundikwa, laana ingelibaki juu yetu.
Tunapotazama kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 8 na mstari wake wa 59, tunaona kwamba mahali hapo Bwana Yesu alitaka kupigwa mawe. Alitaka kupigwa mawe, lakini hiyo haikufaulu. Alitaka kuuawa kwa njia ya kutupiwa mawe. Na tunaona pia kwamba unaposoma kwenye kitabu cha Luka, ninaenda wepesi sana maana najua nafundisha, sifundishi wanafunzi wa msingi, sifundishi wanafunzi wapya. Bwana tusaidie sana. Tuko siku hizi tuko na darasa ya wanafunzi wapya, hapo ndipo tunatambaa kabisa. Lakini tulikuwa tunafundisha wanafunzi wakubwa kama ninyi, tunaruka, hatutambai. Sasa tulisema kwamba pale kwenye kitabu cha Yohana 8:58, sorry 59, tunaona kwamba Bwana Yesu hapa alitaka kutupiwa mawe. Ni wakati alikuwa anazungumza kwamba yeye alikuwepo kabla Ibrahimu hajakuwepo. Watu wakasema huyo ana kichaa kweli, wakatafuta kumuua kwa kupitia mawe, lakini ile haikufaulu. Maana kama angeliuawa kwa kutupiwa tu mawe, damu ingeweza kuvuja na ingeweza kukomboa ulimwengu kupitia damu yake, lakini hangeliweza kuondoa laana, maana ili aondoe laana ilibidi aende msalabani. Bwana tusaidie sana. Na tunaposoma pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 28 hadi 30, tuna Luka sura ya 4 mstari wa 28 hadi 30, pia na yenyewe tutasoma. Tunaona kwamba pia Bwana Yesu hapa alitafuta kutupwa juu ya mnara, alitafuta kutupwa juu ya mlima. Maana mji ya mahali hapo alikuwa Nazareti, pale ambapo alilelewa, pale ambapo alikulia, si mahali alizaliwa. Maana alizaliwa Bethlehemu, akaja kukulia pale, akaja kulelewa pale Nazareti. Bwana tusaidie sana. Sasa alipokuwa pale Nazareti alikuwa anafundisha mambo mengi. Wakati ule ndipo aliingia kwenye sinagogi, wakamletea kitabu ambacho ni kitabu cha nabii Isaya. Akafungua nafasi ambapo imeandikwa kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ili niweze kuwatangazia maskini habari njema na kuwafungua wale waliofungwa. Alafu wakati ule akafunga kile kitabu akasema, haya maneno yametimilizwa leo. Watu wakasema, imekuwaje? Mbona anajitukuza? Bwana tusaidie sana. Sasa alipozidi kuzungumza maneno mengi mahali hapo, alizidi kuzungumza mambo mengi mahali hapo, alafu watu wakachukia. Biblia inasema wakajaa ghadhabu. Unaposema ile mstari wa 28, Luka 4:28, Biblia inasema wakajaa ghadhabu. Alafu wakamchukua wakampeleka nje ili waweze kumtupa chini, maana ule mji ulikuwa umejengwa juu. Alafu akataka kumtupa chini ya mlima. Biblia inasema kwamba akapita katikati yao. Bwana tusaidie sana. Akapita katikati yao. Pale ambapo ile mstari ile Yohana 8:55 nasema kwamba Bwana Yesu akajificha. Lakini hapa ku Luka 4:28 mpaka 30 Biblia inasema Bwana Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Alafu unaweza kufikiri kwa nini Yesu alijificha mahali hapa? Hapo ku Yohana 8:59. Bwana tusaidie sana. Hapa tunaona Bwana Yesu alijificha kwa sababu muda wake ulikuwa bado. Na tena hakutaka auawe kwa kifo cha mawe. Maana kifo cha mawe kisingeweza kuondoa laana, angeondoa dhambi lakini asingeondoa laana. Wakati ule akajificha. Kwa hiyo na sisi wakati tunapoona hatari lazima tujifiche. Bwana tusaidie. Maana wewe haujui ni maana kuna ile hatari ambayo itakusafirisha, huwezi hata ukiificha hautafaulu. Lakini hatari ambayo haitakusafirisha, ambayo haitakupeleka, haitakuondoa kwenye ulimwengu, ukijificha Mungu anaweza kukufunika na unapona. Bwana tusaidie sana. Kwa kujificha mabaya wakati kuna hatari haijakuwa shida. Kwa hiyo usiseme mimi niko Mkristo sitaogopa kifo. Bwana tusaidie sana. Hapo utakuwa huko mpumbavu. Maana Yesu alikubali kufa kwa sababu ya kutufia sisi. Bwana tusaidie. Na wenda tu kama ni kifo ambacho kinatafuta ujalaba, kama ni kifo ambacho kinataka uikane imani. Unaelewa hapo? Maana kuna kifo kinaweza kutaka, kuna vitisho vinavyokuja vinaweza kuja kwako kama vilivyotokea kwa wanafunzi, vitisho ambavyo vinataka uikane imani, umkane Yesu Kristo. Hapo ndipo inalazimika ukubali kufa kusudi uilinde imani. Bwana tusaidie sana. Lakini kama ni kufa kufa tu kawaida kawaida tu kienyeji kienyeji tu ovyo ovyo tu, si kufa kwa sababu ya imani, unakubali kufa sababu gani? Lakini kama ni kufa kwa sababu ya imani, ukubali ufe kwa sababu ya imani. Lakini kama ni kufa tu hivi hivi tu, watu wanakusudia tu kufe tu, alafu nasema mimi nakubali kufa. Hata Bwana Yesu alikubali kufa. Yesu alikuwa na sababu za kukufa.
Wakati sababu zake zilikuwa bado hazijatimia, alikubali kujificha. Bwana tusaidie. Kwa tunaendelea na fundisho letu kwamba Yesu hapo msalabani alishughulikia laana. Yesu msalabani alishughulikia laana. Hata kama pia dhambi zetu zilishughulikiwa pale msalabani, maana damu ya Yesu ilivuja pia pale msalabani. Na pia kumbuka kwamba damu haikuanza kuvujia msalabani. Bwana asifiwe. Damu ilianza kuvujia wapi? Getsemani. Bwana asifiwe. Hata alipovikwa taji ya miiba damu ilivuja. Hata alipokuwa akipigwa mijeredi damu ilivuja. Bwana asifiwe. Kwa damu ilivuja sehemu nyingi, Getsemani akiwa bado anapigwa mijeredi damu ilivuja, na ile yote ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Bwana tusaidie sana. Na alipofika sasa hapo, alipofika msalabani pia tunaona kwamba pia damu na maji vikatoka kwenye ubavu wake. Bwana asifiwe. Sasa tunaona kwamba damu ambayo inahesabika sana, hata kama yote ilikuwa na kazi, lakini ile ambayo inahesabika sana kama kutukomboa na dhambi ni ile ambayo imemwagika msalabani alipochoma mkuki. Ile ndio tunaimba sana, tunasema mwamba uliopasuka. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tunaimba sana, hiyo damu ambayo imevujia msalabani. Ile iliyovujia Getsemani mara nyingi hatuikumbuki wala hatuimbi, lakini ile iliyovujia msalabani mara nyingi hiyo ndio tunaikumbuka, hiyo ndio tunaimba. Huenda ilikuwa ndio ya thamani zaidi. Bwana asifiwe. Maana hata waimbaji hiyo ndio wameimba sana kuliko zingine zote. Maana waimbaji wanaimba, anasema dhambi zimetundikwa msalabani, anasema mwamba uliopasuka nijifiche ndani yako. Bwana asifiwe. Tuna maana mwamba uliopasuka hata kwenye Agano la Kale ulipasuka, lakini ukatoa maji peke yake. Wakati Israeli alikuwa kwenye jangwa, mwamba ulipasuka ukatoa maji peke yake, lakini msalabani mwamba ukapasuka, yaani mwili wake ukapasuka ukatoa maji na damu. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba ijapo wakati mwingine mafundisho yananipeleka mpaka nizungumze dhambi, kukombolewa kwetu kwa dhambi, lakini lengo letu kubwa ni kukombolewa kutoka chini ya laana. Maana laana nayo ni moja kati ya mateso, lakini ilisababishwa na dhambi, na laana isingeweza kuondoka bila dhambi kushughulikiwa. Maana laana ilisababishwa na dhambi. Bwana tusaidie sana. Laana ilisababishwa na dhambi. Kwa hiyo dhambi wakati wote, mahali popote ilipo na laana ipo. Mahali popote dhambi ilipo na laana ipo. Kwa hiyo Yesu alishughulikia dhambi na akashughulikia pia na laana. Kwa hiyo laana haiwezi kushughulikiwa kabla dhambi haijashughulikiwa. Ndio maana huwa tunasema kwamba ukiona mhubiri anasema leo nataka tuwaombee mtoke chini ya laana, lakini hataki kuombea watu watoke kwanza chini ya dhambi. Haiwezekani. Hauwezi kuondolewa laana kama dhambi haijaondoka ndani mwako, haiwezekani. Maana dhambi na laana ni vitu vinashikana. Dhambi, laana na mauti ni vitu vinashikana. Bwana tusaidie sana. Alafu unakuta mtu yuko anakuambia kwamba anataka kukuombea utoke chini ya laana, na yeye mwenyewe bado yuko chini ya laana. Yuko chini ya dhambi na yuko chini ya laana. Maana kama bado unatawala na dhambi na bado laana iko juu yako na mauti iko juu yako. Hakuna uwezekano laana iondoke wakati dhambi haijashughulikiwa. Kwa Wakristo ambao wanataka laana iweze kuondoka juu yao, hakikisha umeshughulikia dhambi kwa maisha yako. Unaishi maisha ambayo imeishinda dhambi. Alafu hapo ndipo laana itapata mlango. Maana kilichopatia laana mlango, yani mlango wa laana ilikuwa ni dhambi, ndio ilikuwa mlango wa laana. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Alafu moja kati ya vitu ambavyo siku hizi nasema huenda vinasumbua au vinakuwa na uzito kuelewa, wakati mwingine watu wanatuchanganya au walimu wanatuchanganya, ni pale ambapo watu wanatuambia kwamba mbona hazionekani dalili za baraka. Maana tumesema kwamba laana ni opposite ya baraka. Sasa Yesu aliposhughulikia dhambi msalabani, alipoishughulikia dhambi pia alishughulikia laana. Kwa watu wote ambao wamemwamini Yesu Kristo, watu na wakampokea Yesu Kristo kwa maisha yao, wamefanyika kuwa viumbe vipya. Dhambi haiwatawali tena, wala laana haiwatawali tena, wala mauti haiwatawali tena. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo laana imeondolewa ikaja baraka, dhambi ikaondolewa ikaja haki. Bwana asifiwe. Maana lazima kwanza dhambi ndio imeshughulikiwa mbele ya vyote, maana dhambi ndio ilikuwa mlango wa haya matatizo yote. Kwa dhambi iliondolewa, tukaondolewa kuwa wenye dhambi, tukawa wenye haki, tukafanywa wenye haki. Alafu laana nayo ikaondolewa, tukafanywa wabarikiwa.
Na mauti nayo ikaondolewa, tukapata uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo na Yesu anakaa ndani mwao, hao tena hawako tena chini ya laana, lakini hao ni wabarikiwa. Wao tena hawako tena chini ya mauti, lakini wako chini ya uzima. Yaani uzima ndio unatawala. Sasa wakati mwingine mtu anaweza kukuuliza, mbona sasa kama ninyi mnasema mmebarikiwa, mbona hatuzioni dalili za baraka kwa maisha yenu? Maana tunaona kwamba wakati mwanadamu alipoasi, bado tungali pamoja. Bwana asifiwe. Wakati mwanadamu alipoasi, Mungu alitamka kauli ambazo zinaonekana kama ni za laana wakati ule pale Edeni. Akasema, akamwambia nyoka, wewe kwa sababu umefanya hivi umelaaniwa kuliko wanyama wote, na utatembea kwa tumbo na tena utaishi kwa kukula mavumbi. Na Mungu akasema, ninaweka uadui kati yako na ule mwanamke, ninaweka pia uadui kati ya uzao wako na uzao wa ule mwanamke, wewe utamponda kisigino na atakuponda kichwa. Bwana tusaidie sana. Sisi tumepewa nafasi kubwa kumponda kichwa na tuponde kisigino. Kwa majaribu kutokea budogo budogo, elewa tu kama naye amepewa ruhusa kutuponda kisigino. Bwana tusaidie sana. Kisigino chetu lazima nacho kipate maumivu. Hayo ndio mahali matatizo madogo madogo ambayo tunakutana nayo kwenye maisha. Ni kisigino ndio kinapondwa. Lakini sisi tumepewa uwezo wa kuponda kichwa. Sio kama sisi tumepewa nafasi kubwa. Bwana tusaidie sana. Nafasi ya kuua. Lakini yeye shetani hakupewa nafasi ya kutuua, maana amepewa kutuponda kisigino, si kutuponda kichwa. Bwana tusaidie sana. Kwa matatizo madogo madogo, maumivu madogo madogo kwenye maisha lazima itatokea, maana shetani amepewa ule uwezo wa kutuponda kisigino. Alafu tunaona kwamba kwenye ile laana ambayo Mungu aliitoa hakuishia kwa nyoka, pia alishuka kwa mwanamke, akamwambia mwanamke, kwa sababu umesikiliza nyoka, utazaa kwa uchungu. Na tena ikiishia kwa mwanamke, mwanamume naye akaambiwa, kwa sababu umesikiliza mke wako, na wewe utakula kwa jasho. Sasa hii ilikuwa ni kama laana, japo Biblia haitamki kama ni laana direct, lakini ni maneno ambayo yako kama laana. Bwana tusaidie sana. Ya kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanamume atakula kwa jasho. Sasa mpaka leo hata wale waliookoka bado wanakula kwa jasho na wanazaa kwa uchungu. Sasa laana iliyotoka sasa aje? Bwana asifiwe. Laana sasa ilitoka aje na bado mnazaa kwa uchungu na bado mnakula kwa jasho? Sasa laana ilitoka aje? Bwana asifiwe. Wakati mwingine mwalimu fulani anaweza kuja na akakusumbua, akakuvuruga, akakwambia kama bado ungali wewe tungali chini ya laana, lakini ukweli ni kwamba hakuna laana kwa watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Ni kama vile hakuna adhabu ya kifo ndani ya watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mauti. Tutaizungumza mambo ya mauti, tutaizungumza huenda ikiwezekana Sunday kama parapanda itakuwa bado haijalia. Bwana asifiwe. Na kama parapanda ikilia kuna tabu yoyote? Lakini kama parapanda itakuwa bado haijalia, tutaishughulikia hiyo jambo, tutajifunza hilo jambo kuhusu mauti hiyo Sunday. Sasa tunasema kwamba hata wale waliookoka, hata wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo, wamejazwa Roho Mtakatifu, bado wanazaa kwa uchungu. Si ni kweli jamani? Hata wale wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, bado tunakula kwa jasho. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kukuambia sasa, kumbe ninyi bado hamjapata baraka, ile baraka haijarejea kwenu. Maana wakati mlikuwa bado na baraka, hamjalaaniwa, mlikuwa mnazaa bila uchungu, na kabla ya laana mlikuwa mnakula bila jasho. Sasa kama leo tunasema laana imeondoka, ilibidi mule bila jasho na tena muweze kuzaa bila uchungu. Wenda mwalimu mmoja anaweza kujitokeza akawaambia hivyo, kaola kakusumbua kwa namna hiyo. Bwana tusaidie sana. Hii ndio faida ya mafundisho. Alafu mara nyingi huwa sifurahi sana watu ambao hawapendi mafundisho. Watu ambao hawapendi mafundisho wakati wote ni wepesi kudanganywa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunarudia mara tena kwamba watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo hawako tena chini ya mauti, hawako tena chini ya dhambi, hawako tena chini ya laana, lakini tumekombolewa, tumekuwa wenye haki, tumekuwa na baraka na tumekuwa na uzima. Sasa tatizo tu ni kwamba hii baraka na huyu uzima havijafunuliwa. Bwana asifiwe. Hii baraka na huyu uzima tuko navyo. Tuko navyo. Kila aliyemwamini Yesu na yuko ndani ya Yesu, si kwa kanisani tafadhali, si kwa kanisani, lakini aliye ndani ya Yesu Kristo. Maana mtu anaweza kuwa kanisani lakini asiwe ndani ya Yesu Kristo. Kama tumempokea Yesu na Yesu yuko ndani mwako na wewe uko ndani ya Yesu, wewe hauko tena mwenye dhambi, wewe uko mwenye haki. Bwana asifiwe. Uko mwenye haki na uko mubarikiwa, laana haiko tena juu yako.
Na uko na uzima. Na uko na uzima. Sasa kinachoweza kukusumbua tu ni kwa sababu tu ile baraka na ule uzima havijafunuliwa viwe wazi. Havijafunuliwa. Ni kama pia habari za wokovu wetu. Siku moja tulikuwa tunazungumza habari za wokovu, ya kwamba wokovu uko na hatua, uko na step. Watu ambao wamemwamini Yesu tumepata wokovu, step ya kwanza. Lakini tena tunasubiria wokovu mwingine. Bwana asifiwe sana. Tunaposoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Acha tusome mahali hapo kwa wepesi wepesi hivi. Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5. Biblia inasema kwamba ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate kufunuliwa. Sorry, acha tuanze tena. Petro wa kwanza 1:5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wokovu ulio tayari kufunuliwa. Unaona kitu kama hiyo? Wale wanaolindwa katika kwa njia ya imani hata wapate wokovu ulio tayari kufunuliwa ni watu ambao tayari walishaga okoka. Ni watu ambao walishaga okoka, lakini wale waliokwisha kuokoka tena bado wanazidi kulindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata wapate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Kumbe kuna wokovu mwingine ambao uko tayari kufunuliwa. Bwana asifiwe. Wokovu ulio tayari kufunuliwa. Kwa wale watakaopata ule wokovu ulio tayari kufunuliwa ni wale ambao tayari walishaga okoka. Na hata pia baraka zetu, kuna baraka ambazo zitafunuliwa, na wale watakaopata zile baraka zilizofunuliwa zitakazofunuliwa, sorry, ni wale ambao tayari walishagabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa Wakristo wote, Wakristo wa ukweli wote ni wabarikiwa. Atakapofunuliwa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, atakapofunuliwa Yesu Kristo, na ile baraka yetu yote itafunuliwa na raha yetu yote itafunuliwa. Acha tusome tena kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 7. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, na kuwapa ninyi mteswao raha pamoja na sisi. Acha tuanze tena. Wathesalonike wa pili 1:7. Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake. Amen. Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu. Kwani wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu, hapo ndipo tutalipwa raha sisi tunaoteswa. Tuko wabarikiwa, lakini bado kuna mateso kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bado kuko mateso kwenye maisha yetu, lakini atakapofunuliwa Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba hapo ndipo tutakapolipwa raha sisi tunaoteswa. Kwa tunateswa kwa kitambo, lakini muda ujao wakati wa kufunuliwa kwake Yesu Kristo tutalipwa raha. Bwana asifiwe. Hata tunaposoma kwenye kitabu cha Kolosai 3:4, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 4, Wakolosai 3 mstari wa 4, Biblia inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hiyo tunasubiri Kristo afunuliwe, na vitu zetu zote zitafunuliwa, baraka zetu zitafunuliwa, uzima wetu utafunuliwa. Bwana asifiwe. Wokovu tulionao utafunuliwa. Kwa vitu zote ambazo tuko nazo ndani ya Yesu vitafunuliwa Yesu akifunuliwa. Hapa nasema kwamba hata Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa. Bwana asifiwe. Kwa ni hivyo ya kwamba tuko wabarikiwa, lakini baraka zetu bado hazijafunuliwa. Tuko na uzima, lakini uzima wetu bado haujafunuliwa. Leo tunakufa kama wenye dhambi. Bwana tusaidie sana.
Hata watu ambao wameokoka na watu ambao wameokoka, watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, bado tunakufa kifo cha mwili. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kufikiri mbona sasa bado tunakufa? Lakini tumeshatoka kwenye mauti ya milele, na hata ya mauti pia ya mwili pia nayo tutayashinda. Tutafunuliwa, uzima wetu utafunuliwa, ule wa roho na ule pia wa mwili. Bwana asifiwe. Tutavikwa mili isiyoweza kufa. Kristo atakapofunuliwa na sisi tutafunuliwa, na vitu zetu zote zitafunuliwa, baraka zote zitafunuliwa. Mwimbaji anaimba anasema, baraka zilizo katika wokovu, baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi. Bwana asifiwe. Katika wokovu kuna baraka jamani, kuna baraka. Tumetoka kwenye laana, tuko kwenye baraka. Na hizo baraka tumezipata tulipoungama makosa na dhambi. Maana makosa na dhambi ndio ilisababisha kifo na ikasababisha pia laana kwa maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Lakini sasa tulipomwamini Yesu tuliondolewa kifo kile cha milele na pia tukaondolewa laana. Hivi tuko na uzima na tena tuko na baraka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasubiri tu baraka zetu zifunuliwe. Kwa mtu yeyote asikuja kukudanganya kwamba sisi bado sisi tuko na laana. Hakuna laana juu ya watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Ni kama habari za mauti, hakuna mauti juu ya watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Lakini tuko na baraka na tuko na baraka na tunaishi kwenye baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini baraka zetu bado tu hazijafunuliwa. Moja kati ya makosa makubwa ambayo watu wanayafanya ni kuzipima baraka na vitu. Hiyo ndio makosa makubwa wahubiri tuko nayo, kupima baraka na vitu vinavyoonekana. Wanadhani mtu ambaye amebarikiwa ni mtu yuko na vitu vinavyoonekana, magari na manyumba ya kifahari. Wanadhani hivyo. Hiyo sio ndio baraka ya Mungu ambayo inazungumzwa. Bwana asifiwe. Hayo ni mafanikio ya kiulimwengu. Na hata mafanikio ya kiulimwengu pia tunaweza tukayapata, Mungu anaweza kujalia ukayapata. Lakini si kwamba hiyo ndio baraka. Bwana asifiwe. Ile baraka ambayo Mungu alibariki wanadamu alipoumbwa haikuwa magari na manyumba na mapesa. Na unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 31. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 34. Acha kwanza niseme mahali hapo. Mathayo 25 na mstari wa 31 hadi 34 tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Bwana tusaidie sana. 34 anasema ati kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mliobarikiwa. Yaani watu wote waliobarikiwa, Wakristo ni watu waliobarikiwa. Bwana asifiwe. Haijalishi una magari ya kifahari wala hauna, lakini wewe ni mbarikiwa. Uwe na manguo za kifahari wala nini, hauna chochote, unatembea miguu bila kiatu, wewe ni mbarikiwa. Uwe na nyumba ya kifahari usiwe na nyumba ya kifahari, kama wewe ni Mkristo unakaa ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani mwako, wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu asikuonyeshe kwamba wewe uko na laana kwa sababu hauna vitu vinavyoonekana. Mara nyingi wahubiri wa Kiafrika wanafanya hiyo makosa. Si wahubiri wote, wahubiri wa Kiafrika. Bwana tusaidie sana. Wahubiri wa Kiafrika wanaamini kwamba mtu kama hana nyumba, hana viatu, huyo ni iko na laana. Alafu wahubiri wa Kiafrika wanaamini kwamba mtu yeyote ambaye yuko na manyumba mazuri, yuko na magari, huyo yuko na baraka. Ujinga mkubwa. Bwana tusaidie sana. Wewe unadhani wale ambao wako kwa mkono wa kuume, wale ambao watakuwa kwenye mkono wa kuume, hamtakuwa maskini wa kina Lazaro ambao hawakukuwa hata na sufuria ya kupika chakula? Bwana tusaidie sana. Lakini wataambia njooni mliobarikiwa. Alafu wale watakuwa kwenye mkono wa kushoto, wale Biblia inasema ninyi mliolaaniwa, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Hamtakuwa watu wenye wafalme na marais. Watakuwemo na wafalme na marais, watakuwemo watu wenye vitu vya kifahari, watakuwemo wale ambao wataambiwa ondokeni ninyi mliolaaniwa. Kwa kuwa na vitu vinavyoonekana vya kifahari sio ndio kubarikiwa, Na kutokuwa navyo sio ndio kulaaniwa. Bwana tusaidie sana. Utakuwa huko Afrika unaambiwa umelaaniwa, umelaaniwa kwa sababu bado unalala njaa, unaamini umelaaniwa. Ukipanda ndege ukienda Marekani laana inaishi. Eh? Yaani laana inaondolewa tu na visa. Eh? Kweli? Laana inaondolewa tu na visa. Kupata tu visa laana inaondoka. Ninyi acheni ujinga. Watu saidie sana. Yaani ukienda tu Marekani hakuna tena laana. Umeshakuwa mbarikiwa. Na hakuna mtu anaweza kupeleka hiyo injili Marekani. Ya kwamba ninyi mko bado na laana ya kizazi, mko na laana ya ukoo, mko na laana ya wazazi wenu. Hiyo ni injili za Afrika tu. Lakini ukipata visa ukienda Marekani, Canada, Australia, laana inaisha mundege. Kweli kabisa. Bwana tusaidie sana. Lakini Wakristo tuko wabarikiwa, tutambue hivyo. Kuna matatizo mengine, changamoto zingine kwa sababu tu ya wakati. Bwana asifiwe. Unaweza ukakosa kiatu, ukakosa gari, ukakosa nyumba kwa sababu tu ya wakati. Na tuko kwenye mahali ngumu na maeneo tuko nayo ni magumu. Hiyo inaweza katokea, lakini si kwamba utakuwa wewe ni walaana hata kwa sababu hauna magari, umelala njaa, hauna mavazi, njoo wewe ni walaana na ukubali kweli wewe ni walaana. Hapana. Bwana tusaidie sana. Hapana. Lakini baraka, mimi sina muda wa kueleza sana kuhusu baraka, lakini tushakajifunza kuhusu baraka. Bwana asifiwe. Kwa mtu asikuaminishe kwamba wewe umelaaniwa na wakati umemshamwamini Yesu Kristo. Mtu asikuaminishe kwamba wewe umelaaniwa hata kwa sababu hauna nyumba. Aanze kukwambia tazama kwanza babu yako hajanunua gari na wewe haujanunua gari, kumbe uko na laana ya kizazi, uko na laana ya ukoo. Kwa sababu babu yako hakununua gari na wewe hujanunua gari, kumbe kuna laana ya ukoo. Hiyo ni uongo jamani. Bwana tusaidie sana. Si kweli. Sasa ukienda Marekani sasa kununua gari ndio laana inaisha sasa ya ukoo. Ndio laana ya ukoo inaisha, inafutika. Kwa sababu umeenda Marekani au umeenda Canada. Jamani. Bwana tusaidie sana. Lakini laana ni kwa wale ambao bado wangali ndani ya dhambi, au bado wako na laana, na hakuna uwezekano wa kuwaombea kwamba mtoke chini ya laana. Ninawaombea laana ifutwe juu yenu. Laana haiwezi kufutwa kama dhambi haijaitubu, haujaungama dhambi, maana dhambi na laana vinashikana. Lakini ukikubali kutubu dhambi zako, ukubali kuishi maisha ya kumheshimu Mungu, la baraka mara moja inakuja juu yako. Bwana asifiwe. Na mafanikio mengine ambayo sasa Mungu ataamua uyapate, utayapata. Lakini mtu asikuaminishe kwamba uko na laana ati kwa sababu haujanunua gari, haujanunua baiskeli, haujanunua pikipiki, haujanunua nyumba, ati uko na laana. Hapana kitu kama hicho. Watu wote ambao wataenda mbinguni ni watu waliobarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awazidishie neema, ninyi ni wabarikiwa na muzidi kulinda hiyo baraka. Maana kulinda hiyo baraka ni kuishi tu mapenzi ya Mungu, ndio kulinda baraka ya Mungu juu yako. Mungu akubariki na uzidi kujitahidi kulinda baraka ya Mungu juu yako.